Hudson Mpenja, habari yako?
Niko vizuri.
Siku ya leo umekuwa ni commentator ambaye umehusika katika mchezo huu wa hisani kati ya Kibwana Shomari pamoja na Dickson Job. Kwako hiki ambacho Diki pamoja na Kibwana umekifanya, kwako kwanza nataka kufahamu ama kusikia kutoka kwako, umekipokeaje?
Nimekipokea kwa ukubwa sana kwa sababu unajua mwisho wa siku wale wanafanya kazi ya kucheza mpira, na unapofanya kazi ya kucheza mpira kuna jamii ya watu wanaokufuatilia, lakini wako ambao wana maisha mazuri, wako ambao wana tabu mbalimbali. Kwa hiyo unachokipata kupitia kipaji chako unatakiwa urudishe kwa jamii, giving back to the society. Wazo la Wape Tabasamu limeanzishwa miaka 3 iliyopita na hiyo ni msimu wa 3, na kila mwaka unavyozidi kwenda mambo yanakuwa ni mazuri zaidi, na this time around nafikiri imekuwa bora kuliko hata misimu miwili iliyopita. Umeangalia hamasa ya watu imekuwa ni kubwa sana, aina ya wachezaji waliocheza wamekuwa ni wakubwa, lakini pia imeengage watu wa tasnia tofauti, wapo wanasiasa. Tumeona hapa Mheshimiwa Abudi anaingia uwanjani, waziri wa amini, mbunge wa Morogoro mjini hapa. Tumeona pia Dr. Mwigulu Nchemba, waziri wa fedha, naye akiingia uwanjani. Tumeona viongozi wa shirikisho, wa kisiasa, wa dini wako wengi, na tumeona wananchi wengi wamekuja hapa, wanahabari wamekuwa wengi, wasanii wa muziki, comedians wote wamekuja kusupport hili tukio ambalo limekuwa na msisimko mkubwa sana. Kwa hiyo wanachokifanya Kibwana na Job of course ni cha kupongezwa sana. Mimi nimejisikia fahari kwa sehemu ya matangazo. Unajua kwenye maisha yangu sijawahi kutangaza mechi ya hisani.
Eh? Hii ndio mechi ya kwanza?
Yeah, hii ni mechi ya kwanza. Kuna tamasha ya Samakiba, kuna tamasha la Mwamnyeto Foundation ili wape tabasamu yale wachezaji wa ligi kuu. Sikuwahi kubahatika kutangaza. Kwa hiyo this time nilipopata nafasi ya kuja kutangaza nikajisikia vizuri kwa sababu ni tukio ambalo linahusisha jamii na tunatoa kwa jamii. Kwa hiyo na mimi nimetoa kwa jamii kupitia matangazo.
Pengine kuna mtu anataka kufahamu kuna utofauti wote wa kutangaza mechi za kawaida na mechi hizi za hisani?
Utofauti ni mkubwa. Unajua mechi ya hisani hautakiwi kukaza mishipa ya shingo, ni burudani.
Burudani.
Mechi anaingia kucheza Ngoda, Alwatan Ngoda. Mechi anaingia kucheza MC Mboneke comedian, anaingia kucheza Mr Mwanya, anaingia kucheza Mheshimiwa Budi. Wote hawa sio professional players. Ni watu ambao hawachezi mpira katika level ya ushindani, sio? Kwa hiyo inakuonesha kwamba hii ni charity. Watu wanatabasamu, watu wanafurahi, watu wanataka wacheke vituko vya watu ambavyo wanashindwa kucheza mpira. Lakini na mikisiwa pia na wachezaji wazuri. Kwa hiyo unatakiwa utangaze in a way ambayo iko fun. Na ndio maana mtu ambaye alikuwa anasikiliza, kulikuwa na masihara mengi, kulikuwa na utani kwa baadhi ya wachezaji, lakini pale ambapo inatakiwa kuwa serious, kwa mfano goli limefungwa, you supposed to be serious, kwa sababu moment ya goli hata kama limefungwa mchangani huko lazima ulitangaze vizuri. Kwa hiyo hata kama ilikuwa ni mechi ya hisani, magoli yote yaliyofungwa manane ukiyasikiliza yote ilikuwa ni yana vibe, Yamefungwa magoli mazuri, so na mimi nimejitahidi kutoka kwenye uhisani kwenda kwenye professional. Kwa pale ikabidi sasa ni kazi mishipa ya shingo, kwa sababu hapa sasa linafungwa goli na goli ni goli brother. Maana uwanja mzima unashangilia. Maana hiki ni kitu kikubwa cha kipekee. Kwa hiyo ikanibidi na mimi pale kidogo nikaze. Mimi nimefurahi sana hasa kutangaza goli la kwanza la hii mechi kufungwa na Engineer Hersi Said. Ninyi mliokuwa uwanjani live bila shaka hamja enjoy kwa sababu mmeona moment kwa mara moja. Tulitazama kwenye television, amekumbusha enzi za washambuliaji wakubwa akina Drogba, akina Fernandez wale, akina Torres wale, akina Delima. Ni superb goal ambayo limefungwa. Pengine hata kama mchezaji amesajiliwa Yanga striker, akiona kwamba huyu aliyefunga hili goli ni rais wa timu, yeye mwenyewe anasema kazi ipo hapa, kazi ipo.
Ni rais wa timu.
Kama rais anafunga goli kama hili, sijui itakuwaje. Ni goli zuri la viwango limefungwa. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi nzuri. Pale ambapo palistahili kuwa serious, ikabidi niwe serious. Pale ambapo palikuwa pana masihara, inabidi kuwa masihara. Sasa unakuwa serious kumtangaza Ngoda kweli? Bwana Ima, vipi bwana? Unakuwa serious kumtangaza Mboneke?
Bwana, kiwango cha
Yeye mwenyewe anachekesha, anafurahisha, ni anaburudisha. Kwa hiyo inabidi mambo yawe bulbul, yawe bulbul.
hapo hapo. Hapo hapo kwenye nataka uniambie kiwango cha Ngoda umekionaje? Mali ipo mguuni?
Ngoda anajua mpira. Leo sijui kagusa mara moja nafikiri. Na Barua aliyofunga goli Edwin Barua, nikajua atampasia. Kama Barua mpasie Ngoda. Mpe mwenzio.
Striker.
Wewe Edwin Balua ushafunga magoli ligi kuu. Hapa napo nataka kufunga ya nini? Mpe Ngoda.
Hakumpasia Ngoda, kafunga mwenye Ngoda kaona huu sasa ujinga si ufanyi. Ngoda kaingia kwenye nyavu kwenda kuokota mpira. Kwa hiyo baada ya kufunga Ngoda, ameingia yeye kuokota mpira kwenye nyavu. Bwana Ngoda.
Kwa tafsiri hiyo Ngoda ni mali.
Ngoda mali ipo. Ngoda mimi namfahamu, Ngoda najua, asema leo ndio hivyo. Ameagusa mpira mara moja tu. Kwa hiyo mambo ni mazuri. Ngoda mpira anajua bwana. Mimi ndugu yangu Ngoda mpira anajua.
Unamfananisha na mchezaji gani Ngoda?
Wa wapi?
Wa Bongo.
Wa Bongo? Hamna mchezaji yoyote wa kufanisha na Ngoda. Ngoda hajui.
Turudi kwenye mchezo.
Ngoda anajua kidogo tu bana mpira bana, ndio anajua kidogo tu. Kwanza ashazeeka Ngoda, ashakuwa mkubwa.
Lakini hatujakuona wewe uwanjani.
Mimi nilikuwa natangaza. Nisinge alimanusura baada ya Ngoda kuingia nikatamani nitoke sasa na mimi nikacheze, lakini ndio nilikuwa na microphone nisingeweza kutoka.
Na unazima namba ngapi kwa mtu ambaye hakufahamu vizuri?
Mimi nacheza namba 7 vizuri, walionishuhudia wanajua. Zidane wa Mbeya, Zizu wa Mbeya.
Zidane wa Mbeya.
Naweza kucheza namba 9, naweza kucheza namba 11, naweza kucheza na kiungo namba 8. Mido.
Midfielder.
Lakini zamani pia nilikuwa nakula mbavu ya kulia. Naweza kucheza kama beki mbili. Kwa hiyo miboli imo. Imo. Kwa hiyo leo ningeingia ningecheza vizuri bwana.
Pengine kuna mtu anataka kufahamu. Tumeona wachezaji wamekuja na charities kwa ajili ya kusaidia watu wasiojiweza. Kwako kama Baraka Hudson Mpenja, Mwamba wa Malila, umeshawahi kufikiria kuja na kitu cha namna hii kwa ajili ya kujaribu kurudisha kidogo kwa jamii?
Kabisa kabisa kabisa. Ni 100%. Nimefikiria na nafikiri siku si nyingi na mimi nitafanya katika jamii yangu hususan Umalila. Kwa hiyo nitarudi kule, nitafanya tukio lolote kama itawezekana kualika ndugu jamaa na marafiki wakiwemo wachezaji, wakiwemo wanahabari wenzangu, watakuja. Ni mbali kidogo, itabidi wakaze, lakini itabidi waje kwa sababu kurudisha kwa jamii inabidi uvumilie, wakati mwingine kufika pasipo kuwa rahisi sana. Kwa hiyo mimi nafikiria Mwamba Umalila nifanye tukio la charity, hata kama litakuwa kubwa kama ya wenzangu, lakini kwa kiasi si mbuzi anakula kutokana na urefu wa kamba kaka. Unatanua na wewe hapa bana, mimi nafanya. Kwa hiyo nadhani kuna siku na mimi nitafanya hiki kitu, kipo kichwani na siwezi kuacha kufanya tukio kama hili. Jambo la maana sana wamefanya jamaa. Na ukiangalia leo watu walivyokuwa wengi, basi mambo ni burudani kabisa. Wachezaji wame show up, mtu anacheza na ile mechi kageuka kuwa sio hisani tena, ni kama imekuwa vita, ni kama mechi ya ligi kuu, ushindani mkubwa. Unaona watu wana haki, akina Msuva, akina Adolf Mtasingwa wamekaza, akina Shua Boy, yani unaona ile energy na ushindani. Na hii nafikiri waliheshimu pia mashabiki ambao walikuwa jukwani. Watu wanapokuja kutazama kucheza mpira wafurahishe, wafurahi, watu watabasamu, na ndio maana ya wapi tabasamu.
Wakati tunamalizia, nataka unitajie mambo matatu ambayo yamekuvutia ama yamekufurahisha kwenye mchezo wa leo.
Jambo la kwanza ni organization ya tukio, namna ambavyo waandaaji chini ya Joe Job walivyofanya kazi yao, kwanza kwenye promo, kuanzia za social media, kwenye vyombo vya habari, mpaka matukio waliyofanya kwenda chuo cha SUA, bodaboda na kufika siku ya tukio la kwanza. Kwa hiyo ni organization na namna ambavyo wamelibrand tukio na kulipromote la kwanza. La pili, siku ya tukio yenyewe imenifurahisha sana kuona wachezaji wale ambao ni viongozi wakubwa wa kiserikali, Dr. Mwigulu Nchemba, Mheshimiwa Aboud, lakini pia Rais Engineer Hersi Said amecheza vizuri sana. Kwa hiyo kuwaona watu wasiozoeleka, lakini pia wakaongezeka watu kama kina Mwanya, kina Mboneke, akina Ruata Ngoda ambao sio professionals, wakaanza wakaliongeza na wakachagiza zaidi. Lakini jambo lingine la tatu kubwa ni mashabiki walivyojitokeza kwa wingi. Nimefurahi kuona uwanja umependeza, umependezeshwa na umati mkubwa wa mashabiki, yani full house. Kwa hiyo nadhani ni tukio ambalo limefana katika matukio ya hisani yaliyofana msimu huu, nafikiri hili limekuwa nambari 1. Yani limevutia, limependeza. Sisemi mengine hayakupendeza, lakini hili limekuwa na mwitikio mkubwa sana, na watu wengi wamesafiri kutoka Dar es Salaam na mikoa mingi na pengine karibu na bwana, watu wa Dar es Salaam wengi wamekuja. Kwa hiyo imekuwa ni bora. Kwa hiyo ni vitu vitatu ambavyo vimeniburudisha katika tukio hilo la Wape Tabasamu.
Baraka Hudson Mpenja, kwa swali la mwisho tunamaliza. Umekuwa katika football, mpira wa miguu kwa kipindi kirefu kidogo. Nataka utoe ushauri wako kwa vilabu ambavyo sasa hivi vimeingia kwenye sakata la usajili kuelekea katika msimu ujao. Vitu gani hasa ambavyo wewe unafikiri kwa uelewa wako wa football wanapaswa kuzingatia?
Usajili kwanza ni kamari, ni kama kubeti. Unaweza ukaweka laki ukisema utapata milioni 1 ukaliwa. Kwa hiyo kusajili mchezaji hakuna garantii kwamba huyu atakuja kuperform. Lakini haiondoi kazi kubwa ambayo viongozi wanatakiwa kufanya na kamati zao za usajili Kuscout wachezaji wazuri. Yaani scout mchezaji mzuri ambao una uhakika ni mchezaji mzuri, akifeli iwe ni football, akifeli iwe ni mazingira, lakini mtu aseme yes, huyu ni mchezaji mzuri lakini amefeli. Ni kama Manchester United walivyomsajili Angel Di Maria kutoka Real Madrid. Hakufanya vizuri sana Old Trafford, lakini haiondoi ukweli kwamba ni mchezaji mzuri. Alipoenda PSG alifanya vizuri kweli kweli. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinaweza vikamuaffect mchezaji, mazingira, mwingine anachelewa kuadapt kwenda na mazingira, mwingine anachelewa kuelewa falsafa ya timu, lakini haiondoi ukweli kwamba ni lazima mtafute wachezaji wenye viwango vikubwa. Kwa hiyo mimi nawashauri viongozi watulize kichwa, wafanye scout ya wachezaji wazuri wa ndani na wa nje ya Tanzania ili tupate wachezaji ambao watafanya ligi iwe na balance. Hii ya timu moja kuongoza point 15 mbele, anayefuata yuko nyuma point 15 ni nyingi sana. Tunataka tupate ligi ambayo ina uwiano. Yaani utamu wa ligi unakuja katika ukaribu wa msimamo. Kwamba Yanga anajua nikipoteza mechi moja, Simba akishinda ananikuta. Simba anajua nikipoteza mechi Azam akishinda ananivuka. Lakini hii gap inakuwa ni kubwa, inaondoa utamu. Ile ligi ya kusema mtu ana mechi 5, mechi 4 alishatangaza ubingwa haivutii sana. Unatakiwa ile pressure. Unajua kama England pale, siku ya mwisho watu wanajua inaenda kwa Man City. Mwisho wa siku inatakiwa Man City ashinde achukue ubingwa. Arsenal akishinda, Man City asiposhinda, umeshaelewa? Arsenal kwa bingwa. Lakini mwisho wa siku Man City kashinda, kila mtu kashinda mechi yake. Points zimeamua pale. Sawa? Ule ushindani unakuwa ni mzuri. Na aishatokea hata nyuma. Kuna wakati Simba na Yanga walibanana mpaka mechi msimu ukaamriwa kwa magoli. Nani kafunga magoli mengi, karuhusu machache. Kwa hiyo tunahitaji tupate wachezaji ambao wanatengeneza timu zenye ushindani ili tuenjoy burudani. Ile ligi bora nambari 5 barani Afrika iwe kwenye ubora ule ule. Kwa hiyo wachezaji wasajiliwe wazuri na viongozi watulize vichwa, watafute wachezaji wazuri ili kuifanya ligi iwe bora zaidi.
Katika msimu uliomalizika, mechi ya bora kabisa kuitangaza kwa Baraka Hudson Mpenja ilikuwa ni ipi? Nataka unitajie mechi tatu.
Msimu uliopita
Mechi zako bora kabisa
ziko nyingi. Ziko nyingi, lakini ngapi nasema?
ambazo utakuja kuzisahau kwenye kumbukumbu zako. Tatu tu.
Nafikiri ni mechi ya 3-2 ya Azam, ya Yanga na Azam, uwanja wa Mkapa. Ile hat-trick ya Aziz Ki. Fantastic game. Ni mechi ilikuwa ni kali kupita maelezo. Lakini mechi nyingine ni mechi ya Simba na Prisons, uwanja wa Jamhuri, ambao tulikuwa kwenye mechi ya wape tabasamu. 2-2 walifungwa Simba 2-1 na magoli mawili ya Samson Mbangula. Ilikuwa ni mechi nyingine yenye mvuto mkubwa sana. Lakini nyingine wo Simba na Yanga 2-2, 2-1, yes, 2-1 Yanga anashinda. Kwa hizo ni mechi tatu kati ya nyingi ambazo nimesaka. Ziko nyingi sana my brother. Ziko nyingi ambazo za kuzikumbuka, lakini hizo ni mojawapo ya mechi ambazo ziko na moments kali zenye mvuto sana.
Nikushukuru sana.
Nakushukuru pia.